Twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa juu.
ume Jioni ya leo
Uumbaji na ukusifu,
watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa, Yesu umeinuliwa, oh, ume
umeinuliwa, umeinuliwa
oh, uumbaji,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
haleluya, Umeinuliwa,
Umeinuliwa,
umeinuliwa juu sana Bwana,
umeinuliwa
juu, uumbaji wako
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, jioni ya leo nimefungua moyo wangu, sema na maisha yangu, sema na moyo wangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Saa hii ninaibeba damu ya Yesu, damu ya rehema, ninaiachilia kwenye moyo wangu, kwenye ufahamu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, unaposema na wengine, sema na moyo wangu, gusa moyo wangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Alafu niombe uketi kwenye uwepo wa Bwana. Mungu awabariki praise team. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mikono juu, mshangilie Bwana kwa makofi mazuri na vigelegele. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya jana. Mungu alituhudumia na alitutembelea, na tunamwamini Mungu pia kwamba jioni hii ya leo atayahudumia tena maisha yetu. Sema amen. Na leo nataka tutazame kipengele kingine ambacho Mungu ametupa. Kwa hiyo wale mnaoandika, andika, andika mbeba riziki wa familia aliyevuliwa kanzu au vazi lake. Mbeba riziki wa familia aliyevuliwa kanzu au vazi lake. Mbeba riziki wa familia aliyevuliwa kanzu au vazi lake. Andika Mwanzo sura ya 37, Mwanzo sura ya 37 mstari wa 18 mpaka wa 23, alafu tutasoma ule mstari wa 3 pia. Mwanzo 37 mstari wa Mstari wa 18 anasema wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Emsema wakamvua Yusufu kanzu yake. Sema kwa sauti, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa. Alafu angalia ule mstari wa tatu. Mstari wa tatu anasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Sema akamfanyia kanzu ndefu. Sema kwa sauti, akamfanyia kanzu ndefu. Na neno kanzu kwa lugha ya somo ambalo tumekuwa tukienda nalo, tunaweza tukasema ni vazi. Sema vazi. Sema kwa sauti, vazi. Na leo tunaangalia mbeba riziki wa familia aliyevuliwa kanzu yake au vazi lake. Tuseme wote kwa pamoja, 1 2 3, twende. Sema aliyevuliwa kanzu yake. Alafu muulize jirani yako, hawajakuvua kanzu? Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama kipengele hiki cha siku ya leo, nataka nikusemeshe mambo ambayo yatakusaidia, na hasa unapoombea familia yako na unapojiombea na wewe. Kuna mambo ya muhimu ambayo unahitaji kuyafahamu. Na habari ambayo tumesoma ni habari ya ndugu anaitwa Yusufu, ambaye alizaliwa kwenye familia ya mzee Yakobo. Na Yakobo, Mungu alimbadilisha jina, akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Na huyu Israeli ndiye akazaa kabila 12 za wana wa Israeli, na akamzaa pia na Yusufu. Alipomzaa Yusufu, Biblia anasema alimpenda kuliko wanaye wote. Na kwa sababu alimpenda kuliko wanaye wote, akaamua kumfanyia kanzu ndefu, maana akamvalisha vazi. Na ukisoma historia ya hii familia utagundua kwamba mzee Yakobo alikuwa anajua siri iliyoko ndani ya vazi. Kwa sababu nimekuwa nikikwambia kwamba Yakobo aliiba vazi la Esau, na alipoiba lile vazi la Esau ndilo likampa kila mahali alipoenda kufanikiwa kimaisha na kufanikiwa kiuchumi. Na wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba Yakobo alipoiba vazi la Esau alikimbilia kwa mjomba wake Labani.
Alipofika kwa anko akapewa mradi wa kusimamia mifugo. Na Biblia inasema Mungu akamfanikisha Laban kwa sababu ya Yakobo. Na kilichomfanya Mungu amfanikishe Laban ni vazi alilokuwa nalo Yakobo. Na Yakobo alipokuwa akazaa, na yeye alihakikisha kwamba kwenye watoto wake kuna mtoto anamvalisha kanzu au vazi, kwa sababu alijua siri kubwa sana iliyoko ndani ya vazi au iliyoko ndani ya kanzu. Kwa ndio maana Yusufu alipozaliwa, Biblia inasema mzee Yakobo alimpenda kuliko watoto wengine wote, akawa amemfanyizia kanzu ndefu. Na ukifuatilia maisha ya Yusufu tangu alipovaa kanzu, kila mahali alipokuwa anaenda alikuwa anapata nafasi, alikuwa anafanikiwa. Kila alichokuwa anashika kilikuwa kinafanikiwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanikisha mambo anayofanya sio kwa sababu labda alikuwa anajua sana kuliko wengine, lakini ni aina ya vazi au aina ya kanzu aliyokuwa amevaa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kwa nini nakufundisha somo la namna hii? Nataka ufahamu kwamba kwenye nchi za Kiafrika au familia nyingi za Kiafrika hatuendelei kwa sababu Mungu ametupa mbeba riziki kwenye familia, lakini wanafamilia wanamshambulia huyo mbeba riziki na kumvua kanzu. Na tuna wabeba riziki wengi kwenye familia za Kiafrika ambao wamevuliwa kanzu, na waliowavua sio watu wa mbali, waliowavua ni ndugu wa familia moja, ndio ambao wamewavua kanzu. Na hawa wabeba riziki pia kwenye familia wanakuwa na vita kubwa sana kwenye familia, kwa sababu adui anajua ya kwamba huyu mbeba riziki wa familia akifanikiwa atafanikisha ndugu zake. Kwa hiyo adui anachofanya, atahakikisha huyu mbeba riziki wa familia anainuliwa vita, anakataliwa na anavuliwa na ile kanzu aliyopewa. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kwenye familia zilizo nyingi, tuna wabeba riziki wengi wa familia ambao wanatembea na maumivu ndani ya mioyo yao. Wengine wanatembea na majeraha ndani ya mioyo yao. Na hayo majeraha ukifuatilia yamesababishwa na vita inayoinuka kwenye familia. Na adui anajua kabisa kwamba hata mkizaliwa nane, anajua huyu ndo mbeba riziki. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna aina fulani ya vazi unapewa ambalo kuna wengine wanafahamu na kuna wengine hawafahamu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho adui anajua kabisa kwamba baraka ya familia iko kwa huyu. Kwa hiyo anachofanya, anamwinulia vita na upinzani, na saa nyingine anamnyang'anya na lile vazi na anampitisha mahali pagumu kiuchumi, kwa sababu anajua akipita mahali pagumu kiuchumi na familia nayo pia imekwama. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa andika mambo yafuatayo, tutazame mambo tu matatu au manne. Jambo la kwanza andika. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza andika, kila familia huwa ina mbeba riziki wake. Kila familia huwa ina mbeba riziki wake ambaye Mungu amempa kanzu au vazi kama ishara ya kutengwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum kwenye familia. Kila familia huwa ina mbeba riziki wake ambaye Mungu amempa kanzu au vazi kama ishara ya kutengwa kwa kazi maalum kwenye hiyo familia au kwenye familia. Kila familia huwa ina mbeba riziki wake ambaye Mungu amempa kanzu au vazi kama ishara ya kutengwa kwa ajili ya kazi maalum kwenye familia. Hili ni jambo la kwanza. Kila familia ina huyu mtu, na huyu mtu ametengwa na Mungu maalum kwa ajili ya Mungu kumtumia kubariki familia. Na nilifundisha mahali fulani nikasema, Mungu anapotaka kuibariki familia huwa hawabariki familia nzima, anabariki mtu mmoja, ili kupitia huyu mtu aweze kubariki familia inayobaki au wanafamilia. Lakini hawa watu wanakuwa na vita kubwa sana, na ukienda kila familia huyu mtu yupo. Kila familia ina huyu mtu. Na mara nyingi pia hawa wabeba riziki wa familia, hata kile kidogo anachopata hajiwazii yeye kwanza na familia au na ndoa au na watoto au na mume na mke, anawazia kwanza familia. Kwa hiyo anaweza kawa na kitu kidogo, lakini atahakikisha amekigawagawa ili na wanafamilia wenzake wapate. Lakini kuna mtu kwenye familia ana uwezo mkubwa, lakini hawazi juu ya wanafamilia wengine, ni yeye, mke wake na watoto, full stop. Inacheza hii microphone huko ndani. Bwana asifiwe. Hebu sema mbeba riziki wa familia. Sema kwa sauti, mbeba riziki wa familia. Haleluya. Unaweza ukaenda kwenye familia ina mtu ambaye amefanikiwa, ana uwezo mkubwa, lakini hana mzigo na ndugu. Na familia kabisa wanamjua, hata wakiwa na shida wanakuambia kumwambia fulani unapoteza muda. Sio kwamba hana, anacho, lakini sio mbeba riziki. Kwa hiyo napozungumza juu ya mbeba riziki, sizungumzii juu ya yule mtu mwenye hela kwenye familia. Naongelea yule mtu ambaye ana mzigo wa kuona familia inasogea mahali. Bwana asifiwe. Na yuko tayari kujinyima, kulala njaa, aone wenzake wamefanikiwa, wenzake wamesoma. Yuko tayari kuwatengenezea mazingira, na ndugu zake nao anawaconnect mahali. Yaani furaha yake ni kuona familia nzima wameinuka. Lakini kuna mtu anafanikiwa kwenye familia, furaha yake ni kuona familia nzima mnaenda mnamuinamia. Huyo sio mbeba riziki. Lakini mbeba riziki wa familia ni yule ambaye yuko tayari kwa neema aliyonayo asaidie wengine. Kwa hiyo kila familia ina huyu mtu, iwe mnamfahamu au hammjui. Kila familia ina huyu mtu, na kila familia Mungu amemweka huyu mbeba riziki. Yupo. Na ningekuwa na muda ningekupa mifano kwenye Biblia Ya familia ambazo Mungu alihakikisha kwenye hiyo familia anaweka mbeba riziki ambaye kupitia yeye Mungu alikuwa anaibariki hiyo familia. Kwa mfano, andika kitabu cha Joshua. Andika kitabu cha Joshua sura ya 24. Joshua sura ya 24. Joshua sura ya 24 na ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Joshua 24 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Kitabu cha Joshua. Naamini wenzetu wa mitambo wanaweza kaiboresha boresha hii mic. Joshua sura 24 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Anasema hivi: Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaan, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Sema nami nikamtoa Ibrahimu. Sema nami nikamtoa Ibrahimu. Nimekusomea hii familia ya mzee Nahori. Sema mzee Nahori. Sema kwa sauti, mzee Nahori. Oh, mzee Tera, sio Nahori, mzee Tera. Sema mzee Tera. Hii familia ya mzee Tera au mzee Tera ndiye baba yake na Ibrahimu. Lakini huyu baba yake na Ibrahimu, Ibrahimu alizaliwa na ndugu yake anaitwa Nahori. Wote ni watoto wa baba mmoja. Lakini unaona wote wamezaliwa kwenye familia ya mzee Tera. Mungu anamchagua Ibrahimu na sio Nahori. Na Mungu alimchagua Ibrahimu, Ibrahimu akawa ndiye mbeba riziki wa kwenye familia ya mzee Tera. Na kupitia pia Ibrahimu ndio na sisi tunamfahamu mzee Tera. Na kama Mungu asingemchagua Ibrahimu, nina hakika kabisa kwamba hata mzee Tera asingetajwa wala asingeandikwa kwenye Biblia. Na kazi mojawapo ya huyu mbeba riziki wa familia ni kuifanya familia yake iweze kujulikana. Na kuna watu ambao wataijua familia yake kupitia hiyo mbeba riziki. Na usiniulize inakuwaje, lakini kwenye kila familia Mungu anachagua mtu. Na usiniulize kwamba anatumia kigezo gani, hata mimi sijui. Lakini ninachojua kwamba kila familia Mungu anachagua mtu. Kwa hiyo kwa mzee Tera Mungu alimchagua Ibrahimu. Ibrahimu naye alimzaa Ishmaeli, akamzaa na Isaka. Lakini unaona Mungu akimchagua Isaka na sio Ishmaeli. Na kupitia Isaka unaona zile baraka zikienda kwenye familia. Na usiniulize kwa nini hakumchagua Ishmaeli. Mungu alimchagua Isaka. Na Isaka na yeye akamzaa Esau na Yakobo. Mungu akamchagua Yakobo na sio Esau. Na Yakobo naye ndiye anazaa kabila 12 na Yusufu akiwemo. Na unaona Mungu akiwacha wengine wote, lakini anamchagua Yusufu. Na alipomchagua Yusufu kuwa mbeba riziki wa familia, akamtengenezea vazi au kanzu. Na lile vazi lilikuwa linamsaidia kila mahali anapoenda, linampa nafasi na linampa kibali. Na mbeba riziki yoyote wa familia, Mungu atahakikisha anamtengenezea nafasi hata mahali ambako alikuwa hastahili. Mungu anamtengenezea kibali hata mahali ambako alikuwa hastahili. Na ndio maana wabeba riziki wengi wa familia Anaweza kawa hana exposure, anaweza kawa hana elimu kubwa, anaweza kawa hana neema kubwa sana, lakini kila mahali anakwenda anakubalika, kila mahali anakwenda anapata kibali. Kwa nini? Kwa sababu ya kanzu alionayo au ya vazi alilonalo. Sema vazi. Sema vazi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema amina kama unanielewa. Alafu muulize jirani yako, kwenu nani mbeba riziki? Muulize kwa sauti, kwenu nani mbeba riziki? Anasemaje? Ni yeye. Haleluya. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Jambo la pili ni hili. Andika, hii kanzu huwa inampa mbeba riziki wa familia kibali kinachomtengenezea nafasi ya kumfanikisha yeye na familia yake. Hii kanzu au hilo vazi huwa linampa mbeba riziki wa familia kibali kinachomtengenezea nafasi ya kumfanikisha yeye na familia yake. Hii kanzu huwa inampa mbeba riziki wa familia kibali kinachomtengenezea nafasi ya kumfanikisha yeye na familia yake. Alafu andika chini, Mungu anapomfanikisha mbeba riziki sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya familia yake pia. Mungu anapomfanikisha mbeba riziki sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya familia yake pia. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mbeba riziki wa familia, Mungu anapokufanikisha lazima ufahamu kwamba amekutumia wewe kama bomba. Na unajua kazi ya bomba ni kupitisha kama ni maji au mafuta au chochote kile. Na kama wewe ni bomba, ukiacha kupitisha hiyo baraka kwenda kwa familia, na kuambia Mungu ataifunga. Mungu ataifunga. Kwa sababu wewe ni bomba na kuna wanafamilia ambao usiku na mchana wanalia, wanaomba Mungu tubariki, Mungu tubariki, Mungu tubariki. Na wanapoomba kuna bomba Mungu ameshaliandaa. Kwa hiyo Mungu anafungulia baraka kwenye lile bomba, akiamini kwamba lile bomba litatawanya ile baraka kwenda kwa wale wanaoomba. Sasa lile bomba likishakuwa na ubinafsi, Mungu anachofanya anaenda kuzuia ile baraka. Kwa baada ya muda huyo mbeba riziki lazima atakaukiwa tu, kwa sababu amekuwa na ubinafsi. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mbeba riziki wa familia, Mungu anapokufanikisha hakufanikishi kwa ajili yako, anakufanikisha kwa ajili ya familia yako. Mgeukie jirani yako, mwambie kama wewe ni mbeba riziki wa familia. Mwambie kwa sauti, kama wewe ni mbeba riziki wa familia, Mungu akikufanikisha sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya familia yako. Sema ni kwa ajili ya familia yako, kwa sababu wewe ni mbeba riziki. Bwana asifiwe. Na nimekuambia jambo la pili kwamba hiyo kanzu anayopewa huyu mbeba riziki wa familia ni kwa ajili ya kumpa kibali kinachomtengenezea nafasi ya kumfanikisha. Sasa andika sentensi itakusaidia. Andika sentensi itakusaidia. Andika mbeba riziki wa familia. Mbeba riziki wa familia akishapewa hilo vazi au hiyo kanzu, Mungu anamtengenezea au anampa mambo mawili.
Mbeba riziki wa familia akishapewa hilo vazi au hiyo kanzu, Mungu anampa mambo mawili. Cha kwanza anampa kibali. Cha kwanza anampa kibali. Jambo la kwanza anampa kibali. Jambo la pili anampa nafasi. Jambo la kwanza anampa kibali. Jambo la pili anampa nafasi. Andika lakini. Andika tu hivyo hivyo lakini tutatazama kesho. Leo nakuwekea tu utangulizi kwenye hichi ambacho tunajifunza, na kesho tutaangalia kwenye kona ya uchumi pia, na tutakuwa na maombi maalum pia kuombea uchumi. Leo nakuwekea tu utangulizi. Andika lakini. Adui anachofanya, lakini adui anachofanya ni kuhakikisha mbeba riziki wa familia hapati nafasi mahali popote. Lakini adui anachofanya ni kuhakikisha mbeba riziki wa familia hapati any position, hapati nafasi yoyote. Andika pia, na wakati mwingine akipata nafasi hata kaa au hata dumu. Wakati mwingine akipata nafasi hata kaa au hata dumu. Ni somo ambalo ni la kusemesha watu wazima kidogo wanaokula makande. Maana kama ulizoea uji unaweza ukatoka hujanielewa. Mimi najitahidi angalau kukusaidia uweze kunielewa. Sema amen. Sema amina. Kuna wengine sio level yao hiki chakula kabisa. Lakini Mungu atakusaidia tu utaelewa. Sema amen. Okay. Nimesema hivi, Yusufu alikuwa ni mbeba riziki wa familia, akapewa kanzu au vazi. Na nimekuambia mbeba riziki wa familia akishapewa hilo vazi, anapewa na mambo mawili, kibali na nafasi. Na Mungu alivyokuwa ameumba, alikuwa ameumba kwamba huyu mbeba riziki wa familia kila mahali anapoenda apate nafasi, apate kwanza kibali, apate na nafasi. Na kazi ya hiyo nafasi ni Mungu aitumie hiyo nafasi kumbariki mbeba riziki na kuibariki familia. Tunaenda sawa? Lakini adui anachofanya, atahakikisha huyu mbeba riziki wa familia hakubariki mahali popote na hapati nafasi mahali popote. Na hata akipata nafasi hata dumu au hata kaa. Na nenda kwenye level za kifamilia, angalia kwenye level za familia, yule ambaye hana mzigo na familia ndiye anakubalika. Kazini ana kibali, kazini amepewa nafasi. Yule ambaye ana mzigo na familia, kazini ana vita, bosi hamuelewi, wafanyakazi wenzake hawamuelewi. Na sio kwamba ana shida yoyote, no. Kuna kitu amebeba, nafasi akipewa, kuna vitu atafanya. Kwa shetani anajua tukimwacha akakaa hapa, oh my God, kuna watu wengi watasoma, kuna watu wengi watabarikiwa, kuna watu wengi watapata kazi. Kwa hiyo adui anachofanya kwenye hii nafasi hakai. Hata akikaa atainuliwa vita, ataondolewa. Akishaondoka kwenye nafasi, wale wanafamilia wenzake badala ya kusikitika na kumwombea watafurahi, watasema afadhali. Si nizungumze kwa lugha gani uweze kunielewa? Okay. Ngoja nijaribu hivi. Kwenye haya maisha kuna watu ambao ni miti ya kivuli.
Kwenye kila familia kuna mtu ambaye ni kivuli cha watu wengine. Na shida iliyopo familia, tukishaona kwamba huyu mtu ni mti ambao ni kivuli, hatutengenezei mazingira na kumwagilizia maji uendelee kuchanua. Tunashika mapanga, tunashika mashoka na marungu, tunaanza kukata ule mti. Na tunaukata ule mti bila kujua kwamba tukishakata ule mti, sio ule mti utakaoathirika, ni sisi ambao tulikuwa tunapata kivuli ndio tutakaopata shida. Na ndio maana hawa watu ambao ni miti yenye kivuli kwenye familia, familia zimewakataa, familia zinawapiga vita, familia ziwakubali. Nenda kwenye familia, wale ambao ni miti ya kivuli au ni wabeba riziki, mtanielewa. Una mzigo na familia, una mzigo wa kusaidia familia, lakini hao hao ndugu zako ndio wameinuka wanakusema na maneno. Anajiona, anajidai, yeye anaona kama vile amebarikiwa kuliko wengine. Lakini unawalipia ada, unawasomesha. Saa nyingine unajinyima wewe na mme wako au na mke wako. Saa nyingine watoto wako hawavai nguo za kueleweka ili waende shule. Lakini badala waombee huo mti ili uendelee kutoa kivuli, wanashika mapanga, wanaukata ule mti. Na ndio maana sasa utanielewa, hawa ndugu zake na Yusufu, Mungu amewaletea mtu ambaye ni mti wenye kivuli, amebeba msaada kwa ajili yao. Hawa jamaa wakamvua kanzu na wakamuuza. Wabeba riziki wengi wa familia wamekataliwa kwenye familia na wameuzwa. Na ni familia chache ambazo zinapokuwa na hao watu zinamshukuru Mungu kwa ajili yao, zinawaombea. Ni familia chache, na najua hata waliekaa hapa haumuombeagi mbeba riziki, na wewe unamsema, na kwenye maombi upo na hujambo. Mwangalie uliyekaa naye. Yaani alivyokaa tu unaelewa kwamba Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Sasa kwa nini Mungu anatufundisha hili somo? Kuna watu wengi kwenye familia wamefika mahali, yani umesaidia, umesomesha, umewasaidia ndugu zako, unahangaika na maisha yao, lakini wameishia kukusema, wameishia kukusema vibaya, kukupiga vita. Umefika mahali unasema sitaki tena habari zao. Na ndio maana na wale ambao mna makampuni, mna biashara, angalia watu uliowaweka, hakuna ndugu hata mmoja. Angalia ndugu yako uliyekaa naye, muulize kwenye hiyo biashara umemweka ndugu? Muulize kwenye kampuni yako umeweka ndugu? Sasa mbona umuulizi? Muulize kwa nini hujaweka ndugu yako? Sema mbeba riziki wa familia. Labda kwenye hii semina, labda mzee Castro ndo ameweka ndugu kwenye biashara, labda. Lakini tunakutana na watu wengi, anakuambia masuala ya familia sitaki kusikia, na yuko tayari asaidie watu baki, lakini sio familia. Kwa nini? Amejeruhiwa. Na kama tungekuwa tunaongea na mtu mmoja mmoja hapa, walio wengi tuna maumivu na majeraha ndani ya mioyo yetu, na waliotujeruhi ni ndugu. Na wengi tumevuliwa kanzu. Sasa ukishaona namna hiyo, hauhitaji kuwakasirikia, wape muda, sema amen. Yusufu hakuwakasirikia ndugu zake. Alipouzwa hakuwakasirikia. Hata walipoenda Misri, Yusufu ndiye anatoa msaada wa chakula. Walipojua ni Yusufu waliogopa. Yusufu akawaambia msiogope, Mungu aliwatumia ili kunileta Misri ili kuhifadhi maisha ya watu. Akawakaribisha kwa amani. Inawezekana wamekupiga vita, lakini majira yanakuja Ambayo watakuelewa. Majira yanakuja ambayo watakutia moyo. Majira yanakuja ambayo watakusalimia kwa heshima. Wale wale waliosema ufai, wale wale waliokata huo mti, na kuambia wataona baraka ya hicho kivuli. Wanaonielewa hapa, pigie Bwana makofi na vigeregere. Sema amina kama unanielewa. Sema amen. Alafu mwambie jirani yako, mbeba riziki hafi. Mwambie mbeba maono hafi. Saidia kumwambia kwa sauti, mbeba maono hafi. Wako wapi wabeba maono hapa? Wako wapi wabeba riziki wa familia hapa? Na jioni ya leo nachokuombea, hata kama wamekukata, oh, ukaote tena kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ukaote tena. Wamepiga vita biashara yako, biashara ikachipue tena. Wamekuondoa kwenye nafasi, Mungu akakutengenezea nafasi tena. Wanaonielewa sema amina. Haya ya wako hapa, beba riziki wa familia hapa. Oh, hata kama wamekusemea maneno mabaya, nakwambia Bwana atakutengenezea kibali. Mungu atakusafisha mwenyewe. Sema amina kama unanielewa. Oh, wamesema maneno mabaya juu yako, nakwambia Bwana majira yakifika atakusafisha tena. Kasome habari za Yusufu, walisema ni mbakaji, lakini majira alipofika, oh, Bwana akamsafisha Yusufu. Na Farao akasema, tupate wapi mtu kama Yusufu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake? Mwanzoni walisema ni mbakaji, lakini leo ana Roho wa Bwana. Usiogope kusemwa, usiogope kukataliwa, oh, usiogope kutengwa, maana majira yanakuja ambayo watasema, tupate wapi mtu kama huyu mama kwenye familia? Tupate wapi mtu kama huyu baba kwenye familia? Wanaonielewa sema amina. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Nione wabeba riziki wa familia hapa. Haya. Hebu gonga na jirani yako, mwambie mbeba maono hafi, mbeba riziki hafi. Wamekuondoa kwenye nafasi kwa hila, Bwana atakurudisha tena, maana ana kazi na wewe, ana kazi na wewe. Wako hapa wabeba riziki hapa, sema amen. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii, unisikie, sema ehe. Kuna vita Mungu anampigania mbeba riziki wa familia. Sio kwamba ameomba sana, lakini kwa sababu ya alichobeba. Kuna wakati Mungu anaingia kazini, wamekufukuza kazi, wamekusemea uongo, wamekutupa jalalani. Mungu analazimika kukufuata jalalani, kwa sababu ukiangamia wewe, kuna watu wengi nyuma yako wataangamia. Kwa hiyo Mungu analazimika kukusaidia tena. Na nilipokuwa naomba mchana, Mungu akaniambia kuna watu nataka niwasaidie tena, kuna watu nitawasaidia tena. Haya ya. Nasema atakusaidia tena, atakupa nafasi tena, atakupa kibali tena. Wako hapa nao nielewa hapa. Haya ya, nione ambao wanasema Bwana anipe kibali tena, anipe nafasi tena. Sema amina kama unanielewa. Nasema pokea. Wanaopokea hapa sema amen. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwangalie usoni. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie jirani. Kazie macho, mwambie jirani. Mwambie jirani, niangalie hivi hivi. Niangalie hivi hivi. Kuanzia leo mwambie utanisalimia kwa heshima, maana mbeba maono hafi. Bwana ananipa kibali tena. Bwana ananipa nafasi tena. Bwana ananipa nafasi tena. Wako hapa naopewa nafasi tena. Oh, Biblia inasema yako matumaini kwa mti hata ukikatwa unaota tena, na matawi yake hayatazuiliwa tena. Oh, Yusufu alikatwa, Yusufu alisingiziwa, Yusufu alizikwa, lakini mbeba maono hafi. Majira alipofika ule mti ulichipuka na matawi yake Hawakuyazuia tena. Nasema hawatayazuia tena. Haya. Waseme wanavyoweza, hawatazuia impact yako. Waloge wanavyoweza, hawatazuia tena. Haya. Wako wapo washindi wanaonielewa? Hebu inuka, gonga na jirani yako, mwambie unachipuka tena, unaota tena, unaota tena. Haya. Wabeba riziki, sema amen. Nione wabeba riziki hapa. Haleluya. Mwambie mwenzako mimi ni mbeba riziki. Mwambie mimi ni mbeba riziki. Mwambie mimi ni mbeba riziki. Hebu tutakiane amani wabeba riziki tulioko hapa. Wabeba riziki tulioko hapa, tutakiane amani. Haleluya. Wale wanaosema nachipuka tena, tutakiane amani. Mwambie mwenzako nachipuka tena. Mwambie nachipuka tena. Nachipuka tena. Nachipuka tena. Wako hapa naochipuka tena hapa. Sema amen. Sema ehe. Familia umekunyima nafasi. Umeenda kwa Potifa, umefukuzwa kwenye nafasi, wamekupeleka jela. Na kuambia huko huko jela Bwana atasema na Farao. Yule yule aliyekataliwa, Bwana atasema na Farao ya kwamba ndiye mwenye kibali, ndiye mwenye nafasi. Oh, nakwambia utafuatwa jela, utapelekwa kukua waziri mkuu. Wakikuuliza waambie mbeba riziki hafi. Oh, Bwana ana kazi na mimi, ana kazi na mimi. Arabasanda rabasika orobo shakayaba yarabakoria saka. Nasema pokea. Wanaopokea hapa sema amina kama unanielewa. Mungu akubariki sana dada. Wabeba riziki unawaona, yani wanakuwa sio wachoyo kutoa. Haleluya. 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 Wako wapi wanaorudishiwa kanzu yao jioni ya leo? Hebu sema narudishiwa kanzu yangu. Sema narudishiwa kanzu yangu. Walionivua kwa hila. Sema walionivua kwa hila, wamenichafua kwa maneno, lakini jioni ya leo narudishiwa kanzu yangu tena. Halafu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Simama kwa miguu yako, tutaendelea kesho. Na kesho nitakuonesha namna ambavyo adui huwa anapiga vyanzo vya baraka au vya kiuchumi vya mbeba riziki wa familia. Na ndio maana walio wengi ukianzisha biashara haifiki mbali. Kazini una vita, chochote unachofanya hakiendi mbali. Kwa nini? Adui anashambuliaga vyanzo vya baraka vya mbeba riziki. Na kesho tutaombea vyanzo vyako vyote vya riziki. Amen. Kesho tutaombea vyanzo vyako vyote. Mungu akubariki mbeba riziki. Wow. Sema amen. Yaani mmesha nikasirikia nyie. Kwa hiyo kesho unapokuja njoo na kielelezo. Kama unafanya biashara usije na duka zima, chukua tu kitu kimoja tu kama ishara. Tutakiombea, utarudisha wapi? Dukani. Amen. Mmenielewa eh? Yes. Kwa kesho tuna hayo maombi maalum sana ya kuombea vyanzo vyako vya baraka. Inua mikono yako juu kwa Bwana, funika macho yako. Sema ee Yesu. Sema kwa sauti, ee Yesu, jioni ya leo ninaibeba. Sema ninaibeba damu ya Yesu. Damu ya Yesu ninaipeleka kila mahali walikopeleka kanzu yangu. Sema naipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na jioni ya leo Kila maneno mabaya walioyatamka juu yangu, yeyote yule aliyenivua kanzu yangu, sema jioni ya leo rudisha. Sema rudisha.
Rudisha.
Sema rudisha.
Rudisha.
Jioni ya leo ninadai ile nafasi na kile kibali ambacho Bwana alikitengeneza kwa ajili yangu.
Jioni ya leo
Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kila upinzani na kila vita kwenye maisha yangu, sema moto, achia, achia. Sema achia, achia, achia. Haya, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, ndio.
Ndio, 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 ndio. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto mahali popote, peleka moto waliposhika kanzu yako, waliovua kanzu, wavua kanzu, wapelekee moto, wapelekee moto kwa jina la Yesu. Wavua kanzu wa kichawi, wavua kanzu wa kiganga, wanaochafua kanzu kwa jina la Yesu, wamechafua kanzu yako pale kazini kwako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wamechafua kanzu ya ndoa yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, peleka moto, peleka moto urao, peleka moto urao kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tunapeleka moto kwa wavua kanzu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wavua kanzu wa kichawi tunapeleka moto, tunapeleka moto. Sijaona watu wanaopeleka moto, sijaona watu.
Yes.
Peleka moto, maanisha peleka moto waliokuvua kanzu ya biashara, waliokuvua kanzu ya kuolewa, peleka moto urao, peleka moto urao kwa jina la Yesu. Wewe ni mbeba riziki wa familia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Umekaa kwenye mlima, yatosha sasa, yatosha sasa, yatosha sasa, yatosha sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Peleka moto, peleka moto, peleka moto urao, peleka moto urao kwa jina la Yesu. Yoyote yule aliyokuvua kanzu jioni ya leo tunamlipua kwa moto urao, kwa moto urao. Aliyochafua ndoa yako, aliyochafua biashara yako, aliyochafua kanzu yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo tunapeleka moto, peleka moto, peleka moto. Bado, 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 bado. Haya, ongeza, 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 ongeza. Tunapanda, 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 tunapanda.
Yes. Yes.
Karababababa yakarabayana rikarabayana yekerebayana. Wavua kanzu wanakamatwa, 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 wanakamatwa.
Kwa damu ya Yesu. Rapapapa, riko sakabas,
Hawa wavua kanzu wa familia yenu wanakamatwa. Rakarabaya, rikarabaya, yakarabaya, yakaraba, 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 rikaraba, ikaraba, inderea, indera, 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 rakarabababa, yakarabaya, ekerebaya, ekerebaya, inaria, ikaraba, yakaraba, yakarababa, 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 ikaraba, yanera, indera, indera, iriabaya, iriababa, indara, iriababa, indera, iriaba, yakaraba, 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 inderaba, indera, iriabaya, orabaya, indera, ekaraba, indera.
kwa Kristo. Yes. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rudisha kanzu yake, rudisha hiyo kanzu, rudisha kanzu kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Raba, kwa rikarabosa, rikorababa, rikosaka, yabosikiriko, rapapasako, rikasiki, rapoposoko, rikadoriasaya, rikosokorobo, kwa damu ya Yesu, chia rapapapa, rikasaka, rikosoko, rikandaraba, rapasakorobo. Achia hiyo kanzu yake kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Biblia inasema Yusufu walipomvua kanzu walimtupa shimoni.
Yusuf walimvua
Walimtupa shimoni. Inawezekana umekuvua kanzu, biashara yako iko shimoni, ndoa yako iko shimoni. Leo tunaenda kwenye hayo mashimo walikokusamisha, tunaenda kuitoa biashara yako, ndoa yako. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sijaona watu wenye hasira. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, chochote kile kilichotumbukizwa kwenye shimo, shimo la uchawi, shimo la uganga, shimo la mauti, jioni ya leo ninamtoa, ninamtoa Yusufu wangu, Yusufu wangu kwenye hilo shimo.
Jioni ya leo, chochote kile kilichotumbukizwa kwenye shimo, shimo la uchawi, shimo la uganga, shimo la mauti, jioni ya leo, natoa, natoa Yusufu yangu, Yusufu yangu, Yesu, toa,
Haya, mtoe, mtoe, haya, mtoe Yusufu wako kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo.
ndio, ndio,
Wamemweka kwenye shimo, wamemweka kwenye shimo.
ndio, damu ya Yesu Kristo, shimo, toka shimo, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo,
Karabashaka, karabashaka. Inawezekana Yusufu wako ni ndoa, inawezekana Yusufu wako ni biashara, inawezekana Yusufu wako ni cheo, kiko shimoni.
kwa damu,
Leo, leo, haya mchomoe, haya mchomoe, haya mchomoe, chomoa, toa, toa hayo mashimo, hayo mashimo yanamwachia Yusufu wako, anatoka.
shimo
Haya mtoe, haya mtoe, onyesha ishara, onyesha ishara, onyesha ishara, onyesha ishara, onyesha ishara, onyesha ishara ya kumtoa Yusufu wako. Yusufu wako anatolewa, anatolewa by power, by force.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kora mama ikata, ndio, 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 Yesu,
Haya mashimo yanamwachia, yanamwachia. Enyi mashimo, enyi mashimo, achia, achia Yusufu wetu, achia, achia, achia. Tayari Yusufu wako anatolewa, anatoka, anatoka kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo.
kwa damu ya Yesu,
Yusufu wa ndoa, Yusufu wa biashara, Yusufu wa cheo, Yusufu wa elimu, anatoka, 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 anatoka.
damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Inua mikono juu, inua mikono juu. Yes. Nyanyua mikono juu. Inua tu mikono juu, funika macho yako. Ndio. Kuna nguvu za Mungu, Mungu anataka kuziachilia juu ya wabeba riziki wa familia. Wale waliokataliwa, wale wanaopigwa vita. Kuna nguvu za Mungu zinapita juu yao. Kuna nguvu za Mungu zinapita juu yao. Yes, ndio. Ndio. Nguvu za Mungu zinapita juu yako. Nguvu za Mungu zinapita juu yako. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo, wale wabeba riziki wa familia ambao wanapita kwenye vita, wamekataliwa, wamevuliwa mavazi yao, nguvu za Mungu zipite juu yao. Yes, amebeba baraka ya familia, amebeba riziki ya familia, ndio, lakini amekataliwa, ameuzwa na familia. Oropo koria sata, orobo koria. Oh, moto upite juu yake, moto upite juu yake. Ndugu hawataki kumuona tena, hawataki kusikia habari zake. Oh, wanamsema kuanzia asubuhi mpaka jioni. Orobo sanda, robo koria. Mungu aliye hai, msaidie huyo mama, msaidie huyo kijana, msaidie na huyo baba. Oh, risanda la bashata rikarabakoria. Kuna nguvu za Mungu zinapita, kuna nguvu za Mungu zinapita, kuna nguvu za Mungu zinapita. Hawa wabeba riziki wa familia. Yes, yes, ndio. Nguvu za Mungu zinapita juu yao. Yes, nguvu za Mungu zinapita juu yao. Ndio, hiyo roho ya uchawi, hiyo roho ya uchawi, hiyo roho ya uchawi iliyoiba vazi lako inaachia, inaachia, inaachia. Imeapa ya kwamba hatainuka, imeapa ya kwamba hatafanikiwa. Moto unapita, moto unapita. Ndio, kuna moto unapita, kuna moto unapita, kuna moto unapita. Hawa wabeba riziki wa familia, Yesu anawatembelea, Yesu anawatembelea. Orobo sakaya yarapayaba risakayaba robosata. Kuna watu hawatazuia, kuna watu hawatazuia, kuna watu hawatazuia. Oh, sijajua ni nani, lakini kuna watu Yesu anawagusa, kuna watu Yesu anawagusa. Umebeba riziki ya hiyo familia uliolewa, ndio maana ndoa yako inapita mahali pagumu na mawifi wameinuka, Wanakusema vibaya. Oh, Mungu anakutembelea. Mungu anakutembelea. Mungu anakutembelea. Orobo sanda. Arabakoria sanda. Arabakoria saka. Orobo sikarabush. Nyanyua tu mikono juu, nyanyua tu mikono juu. Nyanyua juu kabisa mikono, ndio. Kuna nguvu inaachiliwa. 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 Sio kwa kila mtu, lakini kwa mbeba riziki aliyeko hapa. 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 Tayari naiona hiyo nguvu. Naiona hiyo nguvu. Naiona hiyo nguvu. Ukisikia kulia, achilia. Chochote unachosikia achilia. Usizuie. Mungu anakusaidia. Wengine wamefungwa na nguvu za giza. Wengine adui ameapa hawatapata nafasi yoyote ile. Hawatapata nafasi yoyote ile. Ndio, wengine adui ameapa hawataolewa. Wengine adui ameapa hawatapata kibali kazini. Ndio, nguvu za Mungu zinapita juu ya watu. Upako unapita juu yao. Upako unapita juu yao. Na moto wa Bwana, na moto wa Bwana. Yes, mapepo yanaachia. Nguvu za giza zinaachia sasa. Zinaachia sasa. Haya, achia sasa, achia. Haya, achia sasa. Mwachie huyo mama, mwachie huyo dada haraka. Haya, achia. Ndio, achia. Come out. Come out. Come out. Haya, achia, ndio, achia, ndio.
Haya, achia, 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 achia. Kila mapepo, haya mapepo, haya mapepo mliokamata huyo mama, mmefunga riziki yake. Haya, achia, achia, achia. Achia nyota yake, achia miguu yake, achia kibali chake kwa jina la Yesu. Haya mapepo, piga kelele mapepo, piga kelele mizimu ya ukoo, piga kelele popote mlipo, popote mlipo. Ninatangaza vita, ninatangaza vita na mapepo yote na wachawi wote na waganga wote. Haya mapepo, haya mapepo, mnakamatwa, kamatwa, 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 kamatwa. Fire, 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 fire. Pepo nyoka, pepo kibwengo, piga kelele pale ulipo, piga kelele. Ninawasha moto kwenye hiyo miguu, umekamata miguu yake. Enyi mapepo, mmekamata mikono ya kushoto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Hizo kamba za uchawi, hizo kamba za uchawi, moto urao, moto urao, moto urao. Umeshika mikono yake, umeachilia mapoza kwenye hiyo mikono. Kila anachoshika anapata hasara, anapoteza fedha. Haya mapepo mliokamata mikono, mliokamata mikono, saa hii, saa hii, achia, achia hiyo mikono, hiyo mikono. Wewe pepo umekaa kwenye mkono wa kushoto, umekaa kwenye mkono wa kushoto. Haya, acha mikono yake, acha mikono yake, acha mikono yake, acha mikono. Ndio, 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 ndio. Ninaona pepo amekaa kwenye kidole, amekaa kwenye kidole cha ndoa, amekaa kwenye kidole cha ndoa, amekamata kidole cha ndoa, amekamata hicho kidole cha ndoa, hicho kidole cha ndoa.
Fire! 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 Come out! Come out! Out!
Ninawasha moto, ninawasha moto kwenye hicho kidole, kwenye hicho kidole cha ndoa, kidole cha ndoa. Uliiba pete yake, uliiba pete ya ndoa, alipoteza pete ya ndoa kwa njia ya uchawi, ukaenda peponi, ukaenda ziwani, umeficha hiyo pete ya ndoa huko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fire! Haya, achia! Haya, achia!
Wewe jini Jafari, wewe jini Anzla, wewe jini Sharifu, umeshika hiyo ndoa.
Achia, ndio! Fire!
Haya, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo biashara, haraka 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 haraka.
Chomoka!
Ninapeleka moto, ninawasha moto kwenye hicho kisiwa, ninapeleka moto kwenye huo mlima, kwenye huo mlima, moto ulao.
Chomoka!
Haya malaika, haya malaika mliopo zamu, malaika wa Bwana mliopo zamu, peleka moto hapo, washa moto hapo, washa moto hapo, washa moto, washa moto, washa moto, moto unapita, Moto unapita.
Haya, achia haraka! Achia haraka! Yes.
Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio.
Jesus mighty.
Kuna mtu miguu yake imefungwa.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chia ya miguu yake, chia ya miguu yake, chia ya mikono yake, kwa damu ya Yesu, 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 chia, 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 kamba tunakata, tunazikata, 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 tunazikata kwa moto, kwa moto, chia, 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 tunazikata hizo kamba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Miguu yake imefungwa. Miguu imefungwa. Wewe uliofunga miguu, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, umekamata miguu, umesema hataondoka, umesema hataondoka. Hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba zinaachia sasa, zinaachia sasa, zinaachia sasa. Kamba za uchawi, kamba za uchawi, kamba za uganga zinaachia, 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 zinaachia. Moto rao, moto rao, moto rao, moto rao, moto rao. Ndio, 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 ndio. Wewe pepo, haya pepo,
Kila kamba za giza, kila kamba za giza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu hai. Ndio, kwa damu ya Yesu hai, kwa jina la Yesu hai. Kwenye hilo shimo ulikomfukia, kwenye hilo pango, napeleka moto kwa damu ya Yesu. Kila pango la kichawi, kila pango la kiganga tunamtoa kwa jina la Yesu. Kila pango, kila kaburi, kila shimo, mwachie kwa damu ya Yesu. Achia hicho kichuguu, hicho kichuguu tunapasua kwa jina la Yesu. Haya, mwachie kwa damu ya Yesu. Ndio. Ora pasakaya.
ndio.
Ikoshi.
Weka mkono kwenye masikio, weka mkono kwenye masikio, weka mkono kwenye masikio.
Sogeze. Sogeze.
Ninaona kuna roho imekamata masikio yako.
Yes.
Ndio, weka tu mikono kwenye masikio yako. Sema kwa jina la Yesu, kila pepo aliyokamata masikio yangu, masikio yangu, saa hii ninawasha moto, ninawasha moto kwenye masikio.
Tia
Moto urao, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba. Haya pepo, achia haya masikio. Haya, haraka haraka haraka, achia masikio. Umekamata kusikia kwake. Haya, achia haya masikio, achia haya masikio, achia masikio yake, achia masikio yake, achia wewe pepo, achia haraka sana, achia haraka sana. Umeleta uziwi, umesababisha uziwi asisikie. Fire, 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 fire.
kwa damu ya Yesu Kristo hai. Na mikono yako tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ali hai, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya mamlaka yako, asante kwa ajili ya uponyaji wako katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwepo wako katika jina la Yesu. Kila mamlaka za giza, kila nguvu za giza zimeachilia watu hawa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Naomba tu wadada wa mama, wadada wa mama, tuweke mikono yetu kwenye tumbo hapa, sukuma kufanya maombi yake kidogo. Kuna mavazi yamewekwa kando ya bahari na kando ya mito na kando ya ziwa, ya kwamba kama jinsi ambavyo maji haya hayaendi mbele, na huyu mtu ataishia hapa hapa. Nasikia sauti hiyo. Weka mahali hapa. Baba, katika jina la Yesu ali hai, hiyo nguo iliyochimbiwa pwani, hiyo nguo iliyochimbiwa pwani, hiyo nguo iliyochimbiwa pwani, hiyo nguo iliyochimbiwa kwenye mwalo, hiyo nguo iliyochimbiwa kwenye mwalo, kwa jina la Yesu ali hai, napeleka damu ya Yesu kwenye huo mwalo wa huo mto, kwenye huo mwalo wa hilo ziwa, kwenye huo mwalo wa hiyo bahari, katika jina la Yesu tunaifukua, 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 tunaifukua hiyo nguo, ndio anafukuliwa huyo mtu, aendelee, asogee mbele, aende mbali, afanye kazi, aendelee, biashara iendelee, kazi ziendelee, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio tunafukua, tunamtoa kwenye huo mwalo kwa damu ya Yesu. Tunaamuru afunguliwe, atoke mipakani, atoke mipakani, atoke mipakani kwa damu ya Yesu. Tunamtoa kwenye huo mpaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako. Asante kwa ajili ya ibada hii, e Bwana, na semina hii. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umetuhudumia. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe.
Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana umetutumia jioni ya leo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wako e Bwana. Asante kwa ajili ya mamlaka uliyoiachia juu yetu. Baba, tunafunika kwa damu ya Yesu kila muujiza uliofanyika mahali hapa jioni ya leo. Tunafunika kwa damu ya Yesu kila neno e Bwana lililotoka kwako jioni ya leo, lisiibiwe kwenye moyo wa mtu huyo, lisiibiwe kwenye akili ya mtu huyo, lisiibiwe e Bwana kwenye hazina yake ya ufahamu, katika jina la Yesu ali hai. Tunalinda hayo maneno na ujumbe wa Mungu uliotufikia jioni ya leo kwenye fikra zetu na mioyo yetu, tunaulinda kwa damu ya Yesu ali hai. Baba, tupe neema tena ya kurejea mahali hapa kesho. Bwana, kwa damu ya Yesu, achilia mafuta yako mapya na nguvu zako mpya kwa watumishi wako Emiliani na David katika jina la Yesu ali hai. Wafunike kwa nguvu na kwa uwezo wako, wape tena hekima na ufunuo na nguvu e Bwana, kwa ajili ya zamu ya kesho, kwa ajili ya zamu ya kesho kutwa, kwa ajili ya zamu zingine mahali pengine ambapo Bwana watumishi wako wanaenda, kwa jina la Yesu ali hai. Ninawalinda watu hawa wanapoondoka hapa e Bwana, damu ya Yesu wafunike, moto wa mbinguni utufunike sote katika jina la Yesu ali hai. Baba, bariki mahali hapa, madhabahu hii e Bwana tunaifunika kwa moto na kwa damu ya Yesu ali hai. Baba, tunabariki hizo sadaka tunazotenda kuzitoa jioni ya leo, zikawe dhabihu zilizo hai za kupendeza na takatifu machoni pako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ali hai. Roho Mtakatifu, usitupungukie hata mmoja. Tukumbushe tena, walete na wengine na wenzetu ambao kwa namna moja ama jingine wamezuiliwa e Bwana, nyayo zao tunazimulikia na kuzimiminia damu ya Yesu, na hatua zao e Bwana, na masikio yao e Bwana, na mioyo yao e Bwana, na fikra zao tunazimiminia damu ya Yesu ali hai. Tupe utayari Bwana wa kurejea tena kesho hapa. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amen. Pokea baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani, kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Basi nikuwakaribishe waimbaji kwa wimbo. Ni kushukuru sana wewe ambao umefika siku ya leo. Kesho ni weekend, tunaamini tutakuwa na nafasi wengi zaidi. Inaomba tena ujumbe ule ule kwamba endelea kuombea semina hii, lakini pia endelea kuwashirikisha na wengine na kuwakaribisha. Na kama mwalimu alivyotutangazia, kesho kutakuwa na nafasi ya maombi. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye maombi tena kesho jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jumapili tutakuwa tunakamilisha. Kwa hiyo nikuombe sana sana siku hizi Mungu akupe nafasi ya kushiriki kwenye nafasi zilizobaki. Maombi kama haya ya watu maalum kwenye familia ni ya muhimu sana. Kila familia kuna watu maalum kwa